Kwa sababu tunapokwenda kutafuta ni kwenye mavumbi, kwa sababu dhahabu inakaa kwenye vumbi.
Ya,
Umeona, dhahabu inakaa kwenye maudongo. Kwa hiyo kutana na mtu na bilioni 1 alafu kavaa gumboot hapo na wanatoto, sio jambo la kushangaza.
eh.
Au mtu kuingia sehemu kwenye kiwanja alafu ni yuko vumbi, sio jambo la kuona kwamba ni la aibu. Yaani aibu ni umaskini.
Aibu ni kweli. Kwa hiyo hapo yani ukijichanganya huko lazima mchongo utajikuta tu kama kijana, lazima uingie kwenye hizo fursa za madini.
Kwa hiyo yani ukijikuta kabisa kwamba akili yako imefiko plain kwamba huna vitu vingi, alafu unaweza ukaishi na watu, alafu pia ukajifunza, yani mtu tena ukafika sehemu labda ukapewa mchongo ukaaminiwa, yani ujue umetoboa, kwa sababu kwenye madini ukiaminiwa, alafu kama hujui wewe utatumia jina la yule bwana, alafu umeaminiwa, wewe utaendelea kujifunza kwa sababu umeona umechungulia fursa ya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu ni vingi. Kwa hiyo kuna fursa, mfano mimi hapa nafanya makazi yangu ya kuhamisha nini udongo kutoa hapa nashusha, yani kama hapo, kama ulisema kama sasa hivi hapa natoa hapa ulipokaa wewe hapa, ndio nazungusha nyuma ya nyumba.
Yeah. Mm. Ndi
Tarudi hapo tunapoongea wewe umekaa sasa hivi, ndio na kazi unayoifanya, na maana natoa juu na ushusha chini hapa, tarudi hapa, umeona?
kwa mm.
Kwa sababu nina material na material ya kufanyia kazi, ndio hivyo. Kuna wengine ndio fursa kama hizo hapo wanapiga chepe hapo wanapakipakia.
Eh, ya, eh.
Kuna wengine wapo yani hapa tupo hapa kuna vikundi karibia, yani hapa eneo niliopo hapa Technical Plant kuna kazi karibia, yani kuna watu ambao kila mtu anafanya shughuli yake karibia huko kuna watu wanakata kati hapo karibia 20 na wapo wanafanya wanakata kati.
Mm. Ya. Du.
Kuna wengine wanakata tenki za juu kule, wengine tuko nao hapa nahamisha udongo kutoka hapa, sisi tunatoa tena, sisi kama sisi hapa tuko watano.
Ndio.
Unaona huku kuna kundi lina watu sini, kuna walinzi hapa, unajua kuna maopareta, kuna wakemia.
Eh, ya.
Kwa hiyo nikaaka tu, lakini na maeneo kama haya yako mengi.
Kwa hiyo yani
Kwa hiyo hapa tulipo sisi kuna sehemu kama 40 tena zinafanya kazi hii, na kuna watu wengine huko, unajua.
kweli kweli Kahama ni mji ambao umebarikiwa kwa madini.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.